Watumiaji wa dawa za kulevya wameendelea kubuni njia mbalimbali za kuhakikisha kuwa dawa zao zinaendelea kutumika hata kupitia katika bidhaa nyingine ambazo zinaonekana kama ni za kawaida hivi kutumika katika mazingira yoyote. Hii inakuja mara baada ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania DCEA Bwana Gerald Kusaya kusema kwamba amefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mfanyabiashara wa Kaloleni katika jiji la Arusha Abdul Nasir Harun Kombo akiwa na biskuti 50 ambazo zimetengenezwa kwa kutumia dawa za kulevya aina ya bangi kama moja ya malighafi, akiwa anaziuza katika eneo la Kaloleni katika jiji la Arusha. Kusaya amesema matukio ya uwepo wa bidhaa za vyakula vinavyotengenezwa kwa kutumia bangi yameanza kushamiri hapa nchini, hasa kwa wafanyabiashara ambao wanatumia vyakula vinavyopendwa na watoto, mfano pipi, keki, ice cream na hata biskuti. Pengine sasa inaweza kuwa ni moja ya taarifa ambazo zinaweza kutuweka katika hali ya tahadhari, hasa kwa watoto ambao mara nyingi wanapenda sana kutumia biskuti, wanapenda pipi na vitu vingine vidogo vidogo hivyo. Kwa hivyo, kwa mzazi mwenye watoto, mlezi, lakini pia hata wewe mwenyewe, ni muhimu sana sasa kuanza kuzingatia haya ambayo imeanza kuingia hapa nchini. Una mtazamo wowote? Weka komenti yako hapo chini na sisi itatufikia.